Okay, nimekuja tena kukupatia elimu darasa inayohusiana na mafanikio yetu. Kwa nini nataja neno mafanikio yetu? Nataja mafanikio yetu kwa sababu mimi na wewe ndiyo watu pekee ambao tunaweza tukasaidiana. Umefanikiwa wewe, amefanikiwa ndugu yako, nimefanikiwa mimi, imefanikiwa familia yako. Nikikusaidia mimi tena kwenye katika mafanikio, kwa hiyo mimi nitakuwa nimefarijika sana nikiona familia yako inakula vizuri. Naomba nisikilize kwa makini. Klipu iliyopita, episode ya kwanza, nilizungumzia kuhusiana namna gani unatakiwa uepukane na baadhi ya watu, uepukane na baadhi ya vitu ili kutengeneza pesa zako au kutengeneza mafanikio yako au ndoto zako ziweze kutimia. Naomba nisikilize tena. Hii ni klipu nyingine tena tunaita part 2. Ni kwamba siku zote unapohitaji kuwa na mafanikio, unapotaka kuwa na mafanikio lazima ufanye juu chini, ufanye juu chini, utafute sehemu husika, sio kutafuta pesa ilipo. Sasa hivi nitakuelekeza namna gani utengeneze mtaro ili fedha ikufate yenyewe. Ukihangaikia kutafuta fedha, nina maana ya kwamba wewe utaenda kufeli. Ukihangaikia kuitafuta fedha iko wapi, na maana yake ni kwamba unaweza ukafanya kazi ngumu ambayo itapelekea mambo yako yakaenda tofauti, ama kiafya au kuteketea, au unaweza ukadhulika kwa sababu ya wewe akili yako imekutuma unaitafuta fedha kuliko kutafuta connection au msingi wa fedha. Bro, kwa mfano, nakupa mfano huu hapa. Mimi na wewe labda tuna ukame wa maji katika kijijini kwetu tunakoishi tuna ukame wa maji. Maji tunapofuata ni mbali sana. Unafikiri tutatumia mbinu gani tupate hayo maji? Mbinu ya kwanza ambayo tutaitumia ni kuhakikisha tupate maji yako wapi. Kwa hiyo wewe utachukua kwa akili yako, utachukua ndoo na kuyafuata maji yalipo. Utatumia hayo maji, yatakwisha. Mimi nitatengeneza namna gani hayo maji? Naweza nikatengeneza bomba safi, nikatengeneza mfereji na kuyafuata maji yalipo, na huo mfereji nikauelekeza nyumbani kwangu. Maana yake kwamba mimi nitakuwa naendelea kunywa maji, wewe utafuata maji yataisha, lakini mimi nitaendelea kunywa hapa hapa pasipo na kupata shida yoyote. Huo ndio mfano wa fedha ndio inatakiwa ifanyike. Wewe utaenda kuitafuta fedha ilipo, mimi nishatengeneza msingi, fedha inanifuata mimi nilipo. Kwa hiyo huo ndio mfano pekee ambapo unatakiwa ufanye ili uweze kufanikiwa. Unaelewa? Pambania sasa hivi utengeneze msingi ili kusudi kesho yake upate matunda ukiwa umekaa. Familia yako ipate matunda ukiwa umekaa. Lakini ukihangaikia kuitafuta fedha ilipo, utaacha familia yako, yaani kuna vitu vingi sana vitakufuata katika maisha yako. Sasa Mr. Mapesa niko hapa. Ukihitaji kuwa na mafanikio zaidi ya kupata connection zaidi, mimi niko hapa, nitakusaidia na kila kitu kitakwenda sawa. Yaani ikiwezekana mtafute mtu ambaye yuko special kama mimi, nitakusaidia wala haina shida. Kwa hiyo wapelekee, haina shida.